Haya ndiyo yale mambo ambayo tumekuwa tukisoma mimi na wewe kwa siku zilizopita. Ishara nyingi ambazo zimefuatana haraka haraka, moja baada ya nyingine, zote zikielekeza vidole Marekani ya kwamba kipindi cha alama ya mnyama kimefika. Tumekuwa tukiona ishara nyingi mara kwa mara, hii inatokea, hii inatokea, na nimekuwa nikikuletea haya. Huu ndio wakati ambao ulikuwa unaashiriwa. Na hizi ishara asingesema uongo. Haya mambo yote ambayo tumeyaona hayakuwa yanaonyesha uongo. Kila jambo ambalo lilikuwa limetabiriwa limeonekana, tumeliona na tumelisoma, na ni kwa haraka haraka. Mjumbe wa Mungu alikuwa ametupatia tahadhari, akatuambia ya kwamba kipindi cha vita kuu kuanza, ishara zitafuatana haraka haraka, zitatimia haraka haraka, huo unabii utafanyika haraka haraka, tutapelekwa mbio mbio. Katika kitabu cha Testimonies to Ministers page 116 paragraph 2, mjumbe wa Mungu anasema, "We are standing on the threshold of great and solemn events. Many of the prophecies are about to be fulfilled in quick succession." Tunasimama mlangoni mwa matukio makubwa ya ajabu. Unabii mwingi uko karibu kutimia kwa kufuatana haraka haraka. Mjumbe wa Mungu alisema jambo la wazi. Na ukweli ni kwamba hizi ishara zimefuatana haraka haraka kutuhakikishia ya kwamba kipindi cha alama ya mnyama ama Jumapili ya lazima kimefika. Mjumbe wa Mungu pia alikuwa ameonyeshwa ya kwamba harakati za kuileta Jumapili zilikuwa zinafanywa kwa namna fiche, zilikuwa zimestirika, zilikuwa zimefunikwa zisionekane, zilikuwa zinafanywa gizani. Mjumbe wa Mungu alituambia kwamba zilikuwa zinatembea gizani, lakini cha ajabu ni kwamba zimetoka kwa giza, zimejitokeza peupe. Sheria ya Jumapili Marekani imejitokeza peupe ya kwamba imefika. Katika kitabu cha Testimonies volume 5 page 452 paragraph 1, mjumbe wa Mungu anasema, "The Sunday movement is now making its way in darkness. The leaders are concealing the true issue." Harakati za kuileta Jumapili zinafanyika gizani, viongozi wake wamelisitiri swala halisi. Sasa lile lililokuwa linafanyika ndani ya giza limejitokeza mchana peupe. Sheria ya Jumapili imejitokeza Marekani mchana peupe, imejitambulisha, imejileta, kumaanisha ya kwamba ule wakati ndio huu umefika, na mipango yote ilikuwa kumbe imefanywa gizani na sasa limejitokeza. Mbona ninasema ya kwamba sheria ya Jumapili imejitokeza Marekani? Ni kwamba huu mwaka wa 2025 majimbo mawili kule Marekani yameleta miswada kwenye bunge lao la kupitisha nini? Sunday law, sheria ya Jumapili. Wakiwa wameificha? Hapana, wanaitamka wazi wazi ya kwamba ni sheria ya kupitisha Jumapili. Ilikuwa inafichwa fichwa, lakini sasa imejitokeza wazi. Kwenye taarifa katika jarida la The Salt Lake Tribune la tarehe 9 Januari 2025 inasema, "Latter-day Saints Republican proposes bill to keep franchise locations from having to open on Sunday." Kwamba mjumbe ama mbunge ambaye ni wa dhehebu la Latter-day Saints ama Mormons, ni Mprotestanti mtunza Jumapili na ni mbunge mtunga sheria, amejitokeza na sheria ya kusema kwamba anataka sheria ya Jumapili ipitishwe, ndipo biashara zote na hizo kazi zote zifungwe siku ya Jumapili kwenye hilo jimbo. Na kuambia mwenzangu, hii ni taarifa ya hatari mno. Kama kuna taarifa mbaya ambayo tumeamkia mwaka huu wa 2025 ni hii taarifa. Na nitakuonyesha ni kwa nini. Lakini kwa sababu umekuwa ukifuata kwenye mafunzo yangu umeelewa ni kwa nini, ila nitakuonyesha zaidi. Anasema Wakristo wengi wakiwemo washiriki wa kanisa la Yesu Kristo la watakatifu wa siku za mwisho, yaani Mormons, wanalichukulia lile agizo la Biblia, usifanye kazi yoyote siku ya Sabato, kuwa si pendekezo bali ni amri. Sasa mtunga sheria mmoja wa jimbo la Utah anataka kurahisisha utii wa hiyo sheria kwa kuongeza sheria yake mwenyewe, usifanye kazi kwenye sheria ya serikali, kuyazuia mashirika ya kibiashara yasihitajike kufungua biashara zao siku ya Jumapili.
Mswada huu unahusu kuheshimu imani na maisha ya wale wanaochagua kumiliki na kuendesha biashara ili waweze kuchagua kutunza siku ya kupumzika au kuabudu. Mbunge Ken Ivory alisema kwenye taarifa mpya iliyotolewa, huu mswada unawapatia uhuru wa kuitunza ile ile Jumapili ya kupumzika katika haki na matarajio kwenye katiba ya Marekani. Hiyo taarifa inataja pumziko kuwa ni Jumapili peke yake. Nani anasema walimsukuma alete huu mswada? Vile unabii ulivyosema ni kwamba umma utadai na wabunge watasikia. Anasema ni raia wamemsukuma, wafanya biashara. Anasema wamiliki wa biashara ndio waliomuhimiza kuleta huu mswada. Huu mswada wa Ken Ivory haujawekwa wazi, lakini unatarajiwa kuwasilishwa wabunge wakirejea bungeni tarehe 21 Januari mwaka huu wa 2025. Kwa hivyo bunge lao linafunguliwa tarehe 21, na wakati wote kuanzia hapo huyo mjumbe, huyo mtunga sheria, huyo legislator ambaye anaitwa Ken Ivory atawasilisha mswada huo wa kupitisha a Sunday law katika jimbo la Utah. Anachokisema ni kwamba raia ndio walidai na anayeleta ni mbunge, na hoja anayoipeana ni kwamba hiyo sheria ya Jumapili iko kwenye katiba ya Marekani, kwamba katiba ya Marekani inaruhusu sheria ya Jumapili. Kwa hivyo wameanza na wamesema ya kwamba katiba inaruhusu. Wakati ambapo tulikuwa tunashangaa hii taarifa kutoka kwa jimbo la Utah, jimbo la pili nalo likajitokeza ambalo ni jimbo la North Dakota. Nalo haraka haraka likasema linataka kupitisha sheria ya blue laws, ama ni ya Jumapili bado. A Sunday law is a Sunday law. Nao wanataka kupitisha sheria ya Jumapili ya kufunga kazi zote na biashara zote kwenye jimbo hilo siku ya Jumapili.
Controversial law in North Dakota may be coming back if some legislators have their way.
Valley News Team's Bobby Fallet joins us live in studio to break it down for us. Bobby.
Stacey, Justin, a bill scheduled for a public hearing Wednesday morning is seeking to bring blue laws back to the state. You may remember North Dakota's blue laws and how they were repealed in 2019. If not, blue laws prohibit certain businesses from being open from midnight until noon on Sundays. The law would mostly affect retail outlets selling items like jewelry, clothing, vehicles, and even paint and lumber.
Huo mswada uliwasilishwa bungeni humo tarehe 15 Januari, ukajadiliwa na waliujadili kwa zaidi ya saa moja. Sitakuwekea na kuwekea tu introduction yake vile ambavyo waliuanza na maneno mawili matatu, alafu nitakuwekea link kwa description box hapa chini usikilize hoja zao zote na tetesi zao zote.
Diane, if you can read the House Bill 1150, please.
A bill relating to Sunday closing laws and retail agreements and to provide a penalty.
Welcome, Representative Heilman.
Chairman Worry, members of the committee, it's good to see you all again. Committee members, my name for the record is Matt Heilman. I'm a state representative from North Dakota's 7th Legislative District in Bismarck. I come before you today to testify in favor of House Bill 1150. This legislation is to undo the repeal from House Bill 1097 from the 2019 legislative session. And many have been asking me why the bill language is the way that it is. And they say it's a bit odd, but that was what was existing in state law prior to the repeal in 2019. And throughout the bill, it explicitly lays out who is restricted and who is not. And another good question I've been getting a lot is what prompted me to bring this bill forward. Usually you wouldn't see something like this coming back to a legislature, but what prompted me to bring this legislation was an article by Father Dominic Bauk at the University of Mary. And he wrote an article in 2019 that I read earlier sometime last year. So this has been on my mind now for a while, but he just stressed how critical it is to have blue laws in general.
Jambo la kushangaza na kupendeza ni kwamba Huyo ambaye ni mbunge anayependekeza huo mswada, kati ya hoja anazozipeana ni kwamba raia wanahitaji pumziko, na anasema ya kwamba maoni haya ya kuleta huu mswada yametoka kwa Father wa Kikatoliki anayeitwa Father Dominic wa chuo kikuu cha Kikatoliki cha St. Mary's. Kwa hivyo unaona ni nani wanasukuma huo mswada? Ni Wakatoliki, ni Wavatikani ndio wanasukuma hiyo sheria ya Jumapili. Wanajua ya kwamba mikakati ambayo wamekuwa wakiweka imeiva, sasa wamestrike, washafanya shambulizi. Na kati ya zile tetezi ambazo anapeana huyo mjumbe ni kwamba sheria ya Jumapili iko kwenye katiba ya Marekani tangu zamani, na anasema ya kwamba hata mahakama kuu iliidhinisha sheria ya Jumapili Marekani. Kwa hivyo wamekuja na hoja nzito wakiwa na uhakika na sapoti ya katiba ya Marekani, wakikuelekeza kwamba iko hapa kwenye katiba, na sikia vile ambavyo mahakama kuu ilisema. Na hiyo mahakama kuu kabisa, Supreme Court ya Marekani, ukweli ni kwamba ilipitisha kwamba hizo sheria za Jumapili zinaendana sawa na katiba. Na sasa hivi hata wakipeleka tena mahakamani, mahakama ni ile ile ambayo majaji wote tena ni Wakatoliki. Mbinu zao na harakati zao zimeiva. Sasa nataka nikuulize swali nawe ujiulize, ndipo uone tumefika wapi. Ni kwamba je, ni kwa sadifa tu, is it by coincidence kwamba majimbo mawili Marekani yanaleta mjadala, mswada wa kupitisha Sunday law mwaka wa 2025 Januari? Hapana, hii ni plani nzito, plani tosha, ni mpango ambao umewekwa, mikakati ambayo imewekwa na imetosha kabisa. Kumbuka ya kwamba mjumbe wa Mungu alituambia ya kwamba wabunge ndio wataleta Sunday law. Kwa sababu gani? Ya kwamba raia ndio watawasukuma. Umeona hili likitimia? Ndio raia ndio wamesukuma wabunge waweze kuleta hoja ya Sunday. Ile ya jimbo la Dakota haikupita, ilianguka kwa kura 4. Walio usupport huo mswada walikuwa 21 na waliopinga walikuwa 25. Hawa waliopinga walisema kulikuwa na kasoro chache kwenye huo mswada. Sasa hawa walioupendekeza wakasema wanaenda kurefine, wanaenda kufanya marekebisho ambapo yalionekana, ndipo waurejeshe tena. Na ni wakati wa Sunday law ndio umefika Marekani. Kwa hivyo usishangae hicho ni nini kinaendelea. Mungu mwema ametupatia ishara ya mwisho na onyo la mwisho ya kwamba yale yote niliyokuwa nikiwaonyesha kwamba ni ishara za kuonyesha Sunday law imefika, yalikuwa ni mambo ya hakika. Sasa imejitokeza na watatumia mbinu mbalimbali mpaka ipite. Neno la unabii linatuambia ya kwamba watatumia mbinu tatu. Mbinu ya kwanza ni hongo, ya pili ni ushawishi, na ya tatu ni kushurutisha kwa lazima. The Great Controversy, page 592, paragraph 3 inasema, the dignitaries of church and state will unite to bribe, persuade or compel all classes to honor the Sunday. Viongozi wa kanisa na serikali wataungana kuhonga, kushawishi au kushurutisha watu wa tabaka zote waiheshimu Jumapili, na kuhakikishia ya kwamba kulingana na ushahidi ambao tumeuona na kulingana na ishara za nyakati, sheria yoyote ile kutoka kwenye eneo lolote lile la Marekani, iwe ni kutoka kwa jimbo lolote, bunge la jimbo lolote, iwe ni kwa executive order ya rais, iwe ni kutoka kwa bunge kuu la Congress, iwe ni kutoka kwa mahakama juu zaidi Marekani, Supreme Court, kutoka kwenye sehemu yoyote, eneo lolote la kutunga sheria, sheria yoyote utakayoona ya kwanza hivi ya Sunday law kutoka kwa kona yoyote ile, ukiona ujue Sunday law imeanza. Basi hivyo hivyo, ukiona sheria ya kwanza kutoka eneo lolote Marekani kwamba imepita, ujue Sunday law imefanya nini? Imepita. Mjumbe wa Mungu alituambia ya kwamba wajumbe watasukumwa na raia waweza kupitisha sheria ya Jumapili. Katika kitabu cha Great Controversy Page 592, paragraph 3. Even in free America, rulers and legislators, in order to secure public favor, will yield to the popular demand for a law enforcing Sunday observance. Hata katika nchi huru ya Marekani, watawala na watunga sheria, ili wapate ukubali wa umma, watajisalimisha kwa madai ya walio wengi kwa ajili ya sheria ya kulazimisha utunzaji wa Jumapili. Na katika kitabu cha Last Day Events, page 132, paragraph 4, mjumbe wa Mungu anasema, to secure popularity and patronage, legislators will yield to the demand for a Sunday law. Ili wajipatie umaarufu na kuwa na ushawishi mkubwa, watunga sheria watajisalimisha kwa madai ya sheria ya Jumapili. Hilo ndio limeonekana kwamba limeanza kwa sababu ambao wameleta hii miswada ni legislators, watunga sheria. Waliowasukuma ni raia. Walikouleta ni kwenye mabaraza ya kutunga sheria ili iweze kupitishwa kuwa sheria ya nchi. Kwa hivyo kutoka kwa kona yoyote ile ama eneo lolote ile, amri ya kwanza ya Jumapili mahali itatokezea, huo ndio mwanzo wa Sunday law. Hilo usingojee tena kuambiwa, maana ikipitishwa leo hii hata hakuna haja nikwambie, kwa sababu kazi yote itakuwa imeisha kwa Wasabato. Watu wa Mungu watakuwa mikononi mwa Mungu kuendesha kazi ya kilio kikuu. Mjumbe wa Mungu alituambia ya kwamba Sunday law inapokuja inakuja kama sheria nyingi, sio kama sheria moja. Anatumia neno laws. Kwa hivyo ikitokea yoyote, hiyo ni Sunday law. Katika kitabu cha Last Day Events, page 133, paragraph 5, when our nation in its legislative councils shall enact laws to bind the consciences of men in regard to their religious privileges, enforcing Sunday observance and bringing oppressive power to bear against those who keep the seventh day Sabbath, the law of God will to all intents and purposes be made void in our land, and the national apostasy will be followed by national ruin. Wakati taifa letu kwenye mabaraza yake ya kutunga sheria litapitisha sheria za kufunga dhamiri za watu kuhusiana na upendeleo wao wa kidini, likilazimisha utunzaji wa Jumapili na kuweza kuwanyanyaza wale watunzao Sabato ya siku ya saba, sheria ya Mungu itatunishwa kikamilifu nchini mwetu, na uasi wa kitaifa utafuatwa na uangamivu wa kitaifa. Pia katika kitabu cha Last Day Events, page 132, paragraph 1, mjumbe wa Mungu anasema, laws enforcing the observance of Sunday will bring about a national apostasy from the principles of republicanism upon which the government has been founded. Anasema laws. Kiswahili, sheria zinazolazimisha utunzaji wa Jumapili zitaleta uasi wa kitaifa katika kanuni za utaifa ambapo serikali imejengwa. Huu ni ushahidi tosha ya kwamba tumeingia hapo hapo. Na Mungu mwema ametuhurumia atupatie ishara moja ya mwisho. Ndipo labda yule msabato ambaye hajaamka amke ajitayarishe. Ndipo labda huyo ni wewe ambaye haujaamka uweze kuamka na kujitayarisha, uweze kutakaswa, uweze kusafishwa, uwekwe tayari kwa hiki kipindi kijacho. Na ishara ambayo ilikuwa imetangulia na tulishangaa. Uliona mwaka jana wa 2024 majimbo yakipitisha sheria ya kuleta somo la dini kwenye mashule ya umma, na katiba ya nchi ya Marekani inakataa. Tukashangaa, mbona hivi? Kumbe mjumbe wa Mungu alikuwa ametupatia tahadhari mapema ya kwamba mkiona sheria ya kulazimisha somo la shule ama somo la dini kwenye mashule ya umma, mjue kwamba Sunday law nayo ndio iko kando yake inakuja. Katika kitabu cha Review and Herald, April 20, 1905, paragraph 14, mjumbe wa Mungu alisema, evangelists should be finding their way into all the places where the minds of men are agitated over the question of Sunday legislation and of teaching of religion in public schools.
Wainjilisti na waendelee kutafuta njia ya kuingia kwenye maeneo yote ambapo mawazo ya watu yamehamasishwa juu ya suala la kupitisha sheria ya Jumapili na somo la dini kwenye mashule ya umma. Kumbe ndio sababu mwaka jana mbio mbio majimbo mbalimbali yakapitisha amri ya kwamba somo la dini shuleni, somo la dini shuleni, na sio usemi, ni sheria iliyotiwa sahihi na magavana. Kwa hivyo ni sheria kabisa, kuonyesha ya kwamba mwenzake naye yuko karibu. Kulingana na roho ya unabii ni kwamba mkiona somo la shule linarasimishwa kwa masuala ya dini, mjue ya kwamba na Jumapili nayo iko kando yake. Hao ni kama mapacha, ukimuona mmoja ujue na mwenzake yuko kando yake. Ni kama miguu ya mbele na ya nyuma ya gari. Sasa majimbo mengi katika nchi ya Marekani yalipitisha huu mswada ama sheria ya somo la dini shuleni. Jimbo lililokuwa la kwanza lilikuwa ni jimbo la Louisiana.
And Louisiana is now the first state to require the Ten Commandments be displayed in classrooms. The bill was signed into law today. Critics question the law's constitutionality. Those who support it argue it has historical significance and that it's not solely religious. The law requires the displays to be installed in classrooms in Louisiana by the start of next year.
Oklahoma nayo ikafuata huo mpango wa kupitisha sheria ya somo la dini shuleni.
Tonight we begin with the latest in our state education leaders' push for Christian religion in public schools after a major Oklahoma Supreme Court decision this week denying a religious charter school. State Superintendent Ryan Walters doubled down by requiring all Oklahoma educators to teach the Bible effective immediately.
Texas nayo ndiyo hiyo.
New tonight, Texas schools could soon be required to display the Ten Commandments in every classroom starting in the next school year. That's after a bill passed the Senate this evening. Gerald Harris live in the newsroom with this story. Gerald?
Yeah, Lynn, you may remember last time the Texas legislature was in session, they passed a similar law requiring In God We Trust to be displayed in public schools. Now the Senate wants to add more religious items in schools. Senate Bill 1515 by North Texas Republican State Senator Phil King would require a poster or framed copy of the Ten Commandments. All public schools, including elementary and secondary classrooms, and for it to be displayed in a clearly visible area to students. King says the Ten Commandments are part of America's history and traditions.
Pia na jimbo la Utah nalo likafuata.
Tooele School District's curriculum will now include the Ten Commandments. And tonight we're learning just how little opposition the proposal faced. The Ten Commandments are part of the board's agenda to add rather what they call American heritage in the curriculum. Now, also included along with the commandments are Magna Carta. The commandments are considered historical documents and principles along the Declaration of Independence and the Constitution. Now, when these new additions came to a vote, the board decided unanimously.
Jimbo la North Dakota lile ambalo lilileta mswada wa kupitisha sheria ya Jumapili, wakati huo huo nao lilileta sheria ya kurejesha somo la dini kwenye shule.
Right now, a North Dakota state lawmaker says he wants to bring back the Ten Commandments. Representative Jeff Hoverson from Minot wrote House Bill 1145, which would require colleges and public schools to hang a copy of the Ten Commandments in classrooms. Today, supporters and opponents testified on the bill in a House Judiciary hearing. A spokesperson for the North Dakota School Boards Association argues the bill violates the Establishment Clause of the First Amendment and could open North Dakota up to future lawsuits.
And that's why people wanted to move here, was because of the freedom that were induced in large part by the Ten Commandments, which is why even atheists can appreciate the Ten Commandments, because an atheist can live here, a Buddhist can live here, a Muslim can live here, and a Christian can live here. And if our moral code is do not steal from your neighbor, don't talk behind their back, don't even want their stuff, that's freedom for everybody. And there you can't get a better document for freedom.
Na juu ya yote, Rais wa Marekani Donald Trump naye alisema anaunga mkono somo la dini kurejeshwa kwenye mashule ya umma.
Who likes the Ten Commandments, by the way, going up in the schools?
They think it's such a bad thing. I said, has anyone read the thou shalt not steal, thou shalt... I mean, has anybody read this incredible stuff? It's just incredible. They don't want it to go up.
Neno la unabii lilituambia ya kwamba mkiona somo la dini kwenye shule, mjue ya kwamba na sheria ya Jumapili nayo iko kando yake, ndio inapita. Ndio maana wakapitisha haraka haraka, kwa sababu majira ya Sunday law, majira ya sheria ya lazima ya Jumapili yamefika. Ningependa nikupe taarifa ya kwamba huyu mjumbe wa Utah anayeleta amri ya Jumapili kwenye jimbo la Utah ni mbunge ambaye ni mmoja wa wale waliotengeneza sera ya Project 2025. Kwenye Project 2025 walisema kwamba wanataka wapitishe sheria ya Jumapili kwa miezi ya kwanza 6 kuanzia mwaka huu wa 2025 Januari, iwe kwamba kwa miezi 6 wamepitisha hiyo sheria. Sasa huyo Ken Ivory, huyo Ken Ivory, angalia hata kwa hicho kijisanduku inasema ya kwamba ni mmoja wa wale waliotengeneza hiyo sera. Sasa ameanzia kwa jimbo lake la Utah. Yeye ndiye atapeleka ule mswada wa sheria ya Jumapili kwa jimbo lake. Kwenye sera ya Project 2025 walisema Mungu alianzisha Sabato iwe siku ya kupumzika, na mpaka hivi majuzi tu desturi ya Kikristo na ya Kiyahudi imetafuta kuiheshimu kupitia kwa kuzuia kazi kisheria na kidini. Kuwa na siku moja tu ya kupumzikwa na watu wote kutawezesha familia na jamii kupumzika kwa pamoja badala ya kupumzika mmoja mmoja kwa mgawanyiko. Kwa hivyo sasa ni mpango gani wanao? Wanasema bunge ipitishe hiyo sheria. Inabidi bunge la Congress lipitishe siku ya kupumzika iwe ni moja tu kwa watu wote, kwa kuifanyia marekebisho sheria ya wafanyakazi ya Fair Labor Standards Act, ili wafanyakazi walipwe mshahara mzima na nusu kwa saa zile wanazofanya kazi katika siku ya Sabato. Hiyo siku moja ya kupumzika ni Jumapili. Kwa hivyo mpango wao ni kwamba wanapitisha hiyo sheria kwa bunge hadi bunge la Congress, ikimaanisha ya kwamba hawa wabunge hawa wenye sera ya Project 2025 kulingana na ahadi yao na mpango wao wameanza harakati za kupitisha sheria ya Jumapili. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, mtu wa Mungu, kwamba kipindi ndicho hiki. Hata hivyo, ishara zote zilikuwa zimetuonyesha ya kwamba kipindi hiki kimefika na ndicho hiki ambacho kimeanza. Ushahidi mwingine mkubwa ambao nakuletea ya kwamba mambo yameisha, ndipo usiwe na wasiwasi, ni kwamba vita vikuu vya tatu ambavyo mwezi wa 11 mwaka uliopita wa 2024 ulimwengu ulitangaza ya kwamba vita vikuu vya tatu vimeanza. Hiyo vita imesimamishwa na imetimiza unabii wa Ufunuo 7. Nilikuonyesha kwenye lile somo la imekwisha, yaani it's finished, ya kwamba kulingana na unabii wa Ufunuo 7, na nikakuonyesha ushahidi kutoka kwa maandishi ya Dada White kuonyesha ya kwamba alitabiri ya kwamba vita vikuu vya tatu vitaanza, lakini vitazuiliwa. Vitaanza ndio, lakini Mungu atavizuia kwamba hold. Zuia kwanza ni watie watumishi wangu muhuri. Kwa hivyo Dada White alitabiri ya kwamba hivyo vitu vingeanza na baada ya kuanza vizuiliwe, na vikizuiliwa alama ama muhuri wa Mungu uweze kutiwa kwa watu wake, ndipo Mungu aweze kuruhusu hiyo vita ianze. Na uliona katika mwezi wa 11 hakika ilitangazwa ya kwamba vita kuu vimeanza kule Ukraine na Russia na kule Syria na Israeli na Waarabu, Hamasi au hayo makundi yote. Hiyo vita kweli ilishika moto, ilishika kasi mpaka wakasema hakika World War 3 has begun. Ninachotaka kukuambia ni kwamba ule unabii wa Ufunuo kwamba zuia pepo nne, ule unabii wa Dada White kwamba vita vikuu vya tatu vinaanza ndipo vizuiliwe, umetimia.
Yale maeneo ambayo walisema kwamba vita vikuu vya tatu vimeanzia, ambapo ni kwa Israeli na Waarabu vile walivyokuwa wanapigana, sasa wamekomesha vita. Wametia sahihi kukomesha hiyo vita na wametia hiyo sahihi majuzi.
Israel and Hamas have officially signed a ceasefire and hostage release deal after overcoming last-minute disputes. Israel's security cabinet is due to meet later to ratify the agreement.
Alafu maelewano ni kwamba wawaachilie wafungwa, Waisraeli waachilie wafungwa wa Kiarabu na Waarabu waachilie Waisraeli wafungwa. Wamefanya hilo, ona vile ambavyo wanafurahia.
Tears of joy and relief as 90 Palestinian prisoners released from Israeli jails return home. Thousands turned out across the occupied West Bank to witness loved ones reunite. But for many, the memories of what they were forced to endure will remain. Women and children are the first to be freed in phase one of a long-awaited ceasefire deal between Israel and Hamas. Nearly 2,000 Palestinian prisoners are expected to be released over a 6-week period.
Wanafurahia kwamba hiyo vita imekoma na sio eti imekoma. Mungu amesimamisha ya kwamba ngoja kidogo niwatie watu wangu muhuri. Na hata kama wataendelea na mapigano yao, lile tishio lililokuwepo ya kwamba vita kuu ingeanzia katika Israeli limepita. Bwana asifiwe, kwa sababu kazi ya Mungu ishe kwanza. Na huko Syria, uliona dunia nzima ilikuwa Syria ikipigana. Irani ilikuwa huko, Russia, China, Korea, wote walikuwa huko wanapigana. Cha ajabu ni kwamba hiyo vita imesimama. Na wamesema ya kwamba Syria imeanza kufanya renovation, wameanza kufanya ukarabati nchi, kila mtu arudi kwake wafanye mambo yao. Wanafurahia kwamba vita imekoma. Haijakoma, ni Mungu amesimamisha.
These students have little idea how to use this paint properly, but they're determined to make their university look its best. The tallest students work at the top, while others help out. All over Damascus, Syrian youth are busy working together and volunteering to fully exploit their newfound freedoms following the fall of Bashar al-Assad's regime. Inside the campus, girls and boys are not waiting for outside help and are treating it as their home. They say this instills a sense of cleanliness in students that they believe helps improve people and society.
You are part of the civil society.
Nahla, Tasneem and Raneem are from the mathematics faculty.
Our aim in this initiative is to make Syria better, cleaner, safer and more civil. People are the key to achieving this, nobody else.
Eneo lingine ni Urusi. Uliona Urusi na Ukraine.
Vladimir Putin has defended the war in Ukraine, saying it's made Russia stronger, but suggesting there could have been more thorough preparation. In an annual televised news conference, the president says Russia could be willing to enter peace talks brokered by President-elect Donald Trump. Ivor Bennett reports from Moscow.
The topic that came up the most frequently was, of course, the war in Ukraine, which he seemed prepared to come to speak about. And it was on that topic that he made his most newsworthy comments, which were that Russia was or is now prepared to compromise in possible peace talks brokered by President-elect Donald Trump. And this is significant because it's the first time he's signalled a potential willingness to make concessions in order to bring about a ceasefire in Ukraine.
Sasa wanasema ya kwamba Putin yuko tayari kufanya mashauriano na Ukraine ya kuleta amani. Sasa ile wanafanya eti ni mashauri ya amani, kumbe Mungu amezuia ya kwamba endelea kushauriana na mimi, wacha nitie watu wangu muhuri.
In As for the events in the United States, indeed,
Инаугурация Дональда Трампа в качестве 47-го президента
today we will be seeing the inauguration of Donald Trump as the 47th President of the United States.
Очевидно, что предвыборный период был для господина Трампа всех нелегким.
Obviously, the election period was
На него и даже на членов его семьи постоянно оказывает мировой войны.
by all means not easy. We've heard his commitment to do everything to prevent World War III.
Безусловно, мы приветствуем такой настрой и поздравляем Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность.
Of course, we welcome this approach and we congratulate the newly elected President of the United States on his inauguration.
Подчеркну, что никогда не отказывались от диалога, всегда были готовы поддерживать ровные отношения сотрудничества с любой американской администрацией.
We have never been against dialogue. We have always been ready to maintain peaceful relationship with any American administration.
Я говорил уже об этом неоднократно.
Na hayo ndio maeneo ambayo yalikuwa yamehofiwa na kutangazwa mwezi wa 11 kwamba vita vikuu vya tatu vimeanzia pale. Mungu amesimamisha. Ndugu yangu, usingojee kutimia kwa unabii tena, ndio huu umeona kwa macho yako. Alafu cha kushangaza ama cha ajabu ni kwamba uliona Putin akisema mwezi wa 11 kwamba vita vikuu vya tatu vimeanza, na kwa hivyo ameandaa vifaa vya kuweza kukinga taifa lake kutoka kwa miale ya nyuklia ambazo zitatumika kwenye hiyo vita. Nilikuonyesha hiyo video.
Fox News alert now, the former commander-in-chief of the Ukrainian army making the grim declaration World War III has officially begun as the country faces pressure from North Korea and Iran. Now Russia retaliating with new ballistic missiles after Biden gave Ukraine the green light to fire long-range ATACMS missiles into Russia, and the UK gave their green light with their Storm Shadows.
Sasa cha ajabu na kushangaza ni kwamba Putin anasema vita vikuu vya tatu vitaanza baada ya miaka 3. Mtoto wa Mungu anasema baada ya miaka 3. Amejuaje? Kumbe shetani anajua the times. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba shetani anatakikana atangaze mipango yake mapema. Kutoka kwa agenti yake tumesikia ya kwamba vita vikuu vya tatu vinaanza baada ya miaka 3.
Vladimir Putin's chief crony has warned Russia to get ready for World War III. Top Russian MP Alexei Zhuravlyov said that the male population must prepare to face a devastating global war in the next 3 years. Beating the drums of war, the hardliner, who serves as the deputy head of the Parliamentary Defense Committee, added that Moscow should not shy away from waging a war against the West, and he warned Europe to ramp up its military strength and be ready to fight a war with Russia. 62-year-old Zhuravlyov is an MP for the Nationalist Liberal Democratic Party and is a leading TV propagandist in Russia. He is under heavy Western sanctions for supporting Putin's invasion of Ukraine. But this is not the first time that a Russian politician has threatened to spark a devastating war with the West.
Unakumbuka kwenye lile somo la ni muda wa miaka mingapi, nilikuonyesha kwamba hiyo miaka 3.5 imetajwa katika kitabu cha Danieli 12. Mwanafunzi wa unabii unajua, rejea lile somo na utaona ikitajwa. Kumbe shetani anajua hizo nyakati. Bwana asifiwe sana, maana tumejua ukweli hata kutoka kwa kambi ya adui. Ushahidi mwingine mkubwa sana ambao Bwana ametupatia kutuonyesha ya kwamba wakati ama majira ndiyo haya na wakati wa kufungwa rehema umefika. Neno la roho ya unabii linasema ya kwamba Dada White alionyeshwa moto Marekani. Moto ambao unawaka Marekani sasa hivi wa 2025 aliuona kwenye ndoto yake. Alionyeshwa kuwa ni ishara kubwa sana kwamba rehema inaelekea kufungwa, na akataja kwa jina Los Angeles kwamba huo moto ungetokezea hapo. Katika kitabu cha Last Day Events page 113 paragraph 3 and 4 anasema, "At the time I saw this representation, things that would soon take place in Chicago and other large cities also passed before me. As wickedness increased and the protecting power of God was withdrawn, there were destructive winds and tempests. Buildings were destroyed by fire and shaken down by earthquakes. A similar caution Was given in regard to building in Los Angeles. Wakati ule nilipoona hii njozi, nilionyeshwa pia juu ya mambo yatakayotokea upesi huko Chicago na kwenye miji mingine mikubwa, maovu yatakapoongezeka na ulinzi wa Mungu utakapoondolewa, kutakuwepo na upepo na mawimbi yaangamizayo. Majengo yaliharibiwa kwa moto na kwa kuangushwa chini na matetemeko. Nilipewa tahadhari sawa na hizo kuhusu ujenzi huko Los Angeles. Kwa hivyo alionyeshwa ya kwamba ule moto umesababishwa na uovu kuongezeka kule kwenye mji wa Los Angeles. Aliuonaje? Ni moto gani aliona? Katika kitabu cha Last Day Events, page 24 paragraph 1. Pia katika kitabu cha Messages to Young People, page 89 paragraph 2. Mjumbe wa Mungu anasema, fires will break out unexpectedly and no human effort will be able to quench them. The palaces of earth will be swept away in the fury of the flames. The end is near. Probation is closing. Oh, let us seek God while he may be found. Call upon him while he is near. Mioto italipuka bila kutarajiwa na hakuna jitihada za binadamu zitaweza kuuzima. Makasri ya dunia yatateketezwa kwa moto mkali. Mwisho umekaribia. Rehema inafungwa. Oh, hebu tumtafute Mungu angali anapatikana. Muite maadamu yu karibu. Kile ambacho mjumbe amesema ni kwamba huu moto unaanza unexpectedly. Ningependa nikueleze ya kwamba ndiyo Marekani imekuwa ikipata moto mbalimbali, lakini huu wa 2025 ni wa kinabii kwa sababu umetimiza vigezo vya unabii, na pia tazama the timing, ni wakati gani umekuja. Umekuja wakati ambapo ishara nyingine ambazo ni ishara wenza nazo zimetimia. Anasema huu moto unaanza unexpectedly, bila kutarajiwa. Kwani mioto mingine ilikuwa inatarajiwa? Ndio. Moto Marekani kule California umezoea kuwaka wakati wa kiangazi pale katikati ya mwaka. Lakini sasa huu wa Januari ambao umeanza tarehe 7 ni kipindi cha barafu. Ja ajabu ni kwamba ni kipindi ama ni majira ya winter ndipo huu moto umejitokeza na unawaka. Ya ajabu, wamejaribu kuzima kwa mbinu mbalimbali za kibinadamu, kutumia mandege, kutumia magari, mahelikopta, wameshindwa.
Alafu ule moto umechoma majumba ya kifahari ya watu matajiri mpaka makamu wa rais huko Marekani, na matajiri wengi wameweka majumba ya kifahari ambayo Dada White anaita palaces of art, yamechomwa yote. Wamejaribu kuzima, wameshindwa, mpaka ule moto utakapomaliza kazi yake ndipo utazimika. Hii ni wiki ya pili naendelea na bado ule moto umewashinda kabisa. Pale Los Angeles ndipo kuna mlima wa Hollywood, na hivi majuzi kwenye hafla moja wametangaza kwenye hiyo hafla ya kwamba Mungu hatajwi pale, hajulikani pale, wanauita a godless town. Kwa hivyo wakakiri wao wenyewe kwamba ni mji ambao Mungu ameachwa. Na baada ya siku kama 2-3 hivi moto ukalipuka mioto mitatu, upepo ukaisukuma kwa namna ya ajabu, umechoma ile sehemu na utazimika tu kazi yake ikiisha. Huo unabii umetimia na tumeuona.
Welcome back. If you're just joining us now, why? Why now? What took you so long? Anyway, it's time for our mid-show recap, and I'm here on the floor with all of my peers. Just go with it. And this is so exciting because everywhere you look, there's a Fanning. Elle, Dakota, Peyton. Oh, the air is thick with the smell of signature fragrances and the lingering stench of ballroom salmon. Ballroom Salmon is actually the name of Stanley Tucci's new cologne, now available at Buca di Beppo. So much has already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right. No surprise in this godless town.
Ni onyo la mwisho ambalo Mungu ametupatia ya kwamba rehema inaenda kufungwa kulingana na maneno ya nabii mwenyewe. Amesema probation is closing. Ishara gani Mungu ametupatia? Moto pale Marekani. Tumeona hiyo ishara na tumeridhika nayo. Sasa ni juu yako ujihoji uone kama labda ni wewe Mungu anangojea kwa hii dakika ya mwisho mwisho, chochote chaweza kutokea. Ona huu mfuatano wa matukio ambayo mbingu imetuonyesha ili yawe onyo kwetu. Uniambie kama kweli ni sadifa tu, is it a mere coincidence, kwamba tarehe 7 Januari mwaka wa 2025 moto wa kutimiza unabii wa Ellen White unajitokeza pale Marekani tarehe 7. Alafu siku mbili baadaye jimbo la Utah linasema ya kwamba tunaenda kupitisha mswada wa kusema kwamba Jumapili ipite iwe siku ya kufunga kazi zote. Alafu baada ya siku chache, hapo ni tarehe 13, wakati huo huo jimbo la North Dakota nalo linajitokeza na sheria ya Jumapili. Wakati ambapo huo mswada unaendelea kuangaliwa tarehe 13 mwezi huu huu wa Januari, Israeli habari inajitokeza kama breaking news. Wakati pili ya Dakota inaletwa habari yake, alafu na breaking news ndio hiyo inatoka ya kwamba Israeli na Hamasi wametia sahihi kukomesha vita ambavyo wamekuwa wakifanya, vile vita vilivyohofiwa kwamba Third World War inaanzia pale. Kwa hivyo Third World War ikasimamishwa. Na wakati huo huo tunaona kwamba habari inajitokeza tarehe 17 Januari ya kwamba Syria nayo inaendelea kujijenga, vita imeisha, ile ambayo ilikuwa imehofiwa kwamba vita vya tatu vinaanzia pale Syria. Wakati huo huo ndipo tena Putin naye anajitokeza anasema, mimi niko tayari kufanya mashauriano ya amani na Trump nikomeshe vita huko Ukraine. Hilo alikuwa amelisema tarehe 19 Disemba, lakini sasa linakuja kama habari kuu tarehe 10 Januari mwaka huu, wakati huo huo wa haya matukio mengine. Tena ndipo tunaona Putin naye anasema tena tarehe 16 Januari ya kwamba vita kuu ya tatu, Third World War, eti itakuja baada ya miaka mitatu. Nakumbuka kwamba katika kitabu cha Danieli 12 hii miaka mitatu inazungumziwa pale ya kwamba ndio muda wa rehema kwa watu wa mataifa, ndipo rehema iweze kufungwa. Hayo ni matukio ya ajabu. Je, utaniambia ya kwamba ni sadifa tu, is it a mere coincidence? Je, kufikia hapa hivi sasa macho yako hayajafunguka uone kinachoendelea? Ikiwa kufikia hapa haujaona chochote, basi nakuambia endelea kulala. Lakini ikiwa umeona jambo, hakika ni kwamba neno linatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa pili 13 na mstari wa 5, jichunguzeni wenyewe Muone kama mnaishi katika imani, jipimeni wenyewe. Tujipime tuone kama imani yetu itasimama kweli katika kipindi hiki kigumu kijacho. Na mwisho, tumuombe Mungu atumwagie mvua ya Roho Mtakatifu. Tuombe kwa umoja, kwa pamoja, watoto wa Mungu, ili aweze kutunyeshea mvua ya masika tuweze kumaliza kazi, na Roho Mtakatifu kwa hakika atashuka.